Kaenda na bibi zake wadogo, akasema ule mama niliua anapelekwa kwao. Ile chura nimefunga kwa boksi, nimetupa kwa shimo, na kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Jambasi nisikie tu, acha ujambazi. Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama amekuleta kwa mikono iliwawa mama yake, simu siko ngapi ya fedha. Nyoka nilianguka kwa nyoka hii kunikula. Wakija kutoa na ile trakta, nyoka ilienda zake. Mimi wakakuta siafu imejaa kwa mdomo, kitu ya nyumba ya miezi 6, ni panya. Mapua siafu imejaa. Watu wakasema Joko amekosa, Joko amekosa. Na mbibi ako wapi? Bibi amekufa. Ile nyumba ni ya makaburi. Na ni makaburi, nyumba ya makaburi. Yesu aliinua, akakanyaga makaburi, akalete mami bane. Hey. Nimezika manyanya yangu na heshima, nikachimbulia mama yangu kwa aliko alifikwa. Nikirudi kule nilikuwa nawaimbia hivi: watu weusi bado yafaa mjue kwamba tulifukuza baraka, sasa tunazirudisha kwetu. Mungu Niimbia watoto wetu. Kama nimechungulia.
Daktari profesa wakafanya kaua mama, anasemanga dawa ilitolewa Ujaruo ya jogoo kuua mama. Walinyamaza. Nikawaimbia hivyo na ni mati na mama yangu nimemchimbulia mafupa. Alikaa kwa mchanga, aliteseka nikiwa kwa tumbo, nikatolewa. Hakuwa na mtu wa kumtetea, hakuwa na kusema jogoo asimuue Sauli. Nyanya yangu alikuwa maskini, jogoo karinga na upolisi wake, apende sipende, niliuchafua, nikachimbulia mama yangu, nikakuwa nikamchimbulia. Nikawaambia hivi, narudisha mimi shukurani kubwa kwa nyanya Dona na wajomba. Mungu mulinde. Hey, sasa kama mimi baba alikata mama nikiwa kwa tumbo, akadharau mama. Sauli wa bibi wadogo wamezaa vijana, mama yangu amezaa chura. Lakini Mungu wa mami alikuwa na mama yangu alikuwa amempenda Mungu. Daktari alikuzanga tu mtu anapona. Hey, kwa wote watu wote ulimwengu yote, nyumba ya majambazi, nyumba ya malaya. Na hata kuwa hapa ataanguka 56. Hapa ilikuwa inaitwa Karungabe, ikaitwa 56. 46 ilikuwa inaitwa kwa Mungai, ikaitwa 46. Kumaanisha wewe jambazi hata uwe na marisasi 46, ukifika 46 marisasi imeenda, wewe umebarikiwa, umeoshwa, umeng'ara, umeitwa na Mungu. Angalia kitu ya miezi hiyo, nilikuwa baba alinichukua kwa msitu, kwa shimo, nyanyangu alikuwa wazimu, akanokota ndimi, na msonge mbali na vijana. Watu wakasahau. Sasa alitoa kwa kale katoto kalitupwa, kalikufa. Jogoo anaendelea na madaraka akiongezwa kwa polisi akijua nilikufa. Wacha katoto katokee na miezi 8. Vile mama alisema, neno limeingia ndani ya huyo mtoto, anatembeza viwete. Hey, anasoma watu kama kaseti. Jogoo anaona kaseti anasema, na huyu mtoto wa mtu si ako na kipawa mzuri sana. Ona amefika pale amesimamisha viwete. Ona akaambiwa si ni ule ulifunga kwa tukiwa kwa simu. Mimi ndio huyo Ulaya. Kipawa imenipeleka si kusomeshwa. Yesu amenisomesha. Jambazi wacha ujambazi. Yesu wangu atakutakaza. Umewacha ile amekuwekea. Hakuna shida ile utamwambia. Mimi ndio huyo Ulaya, viwete wanatembea. Sijaenda nasari. Wabibi wadogo hata wakutaka nisikike walijua tu nilitupwa. Mimi ndio huyo nimepotea, nyanyanga ameruka kichwa kabisa, alikutanga akikuta maji barabarani ananiweka ndani. Akikuta mapipa nikianza kulia anaingia anakula na mdomo ananipa. Jambazi, hata wewe hakuna shida. Mimi ndio nilikuwa na shida. Ujue mama alikufa, baba yako alikufunga kwa boksi, alisahau hivyo. Nyanya yako naye ni wasimu, atakikani, ajulikani, anaenda na wewe tu maboma za watu. Tukiingia kwa boma ya matajiri hawezi ingia mbinguni. Wanasema umbwa. Inauma nyanya yangu miguu. Nyanya naye analia, ninamwambia usiniweke chini saa hiyo niko katoto ka miaka 2. Nimwambia usiniweke chini tutoroke. Ananiambia mami yako alisema wewe ni faili ya Mungu. Sitaki huko asikuweke alama. Na ngoja hiyo faili ifunguke. Na si ndio hii ilifunguka? Si ndio hii ilifunguka? Na mama yako alisema wewe si wetu. Alisema wewe ni Mkikuyu. Kwa hivyo acha nikubebe tu ningoje hiyo agano. Naenda nyanya yangu anaona dawa, anachukua matawi. Hii matawi mnaona. Anafanya hivi, ananiambia tuingie kwa hii shamba la mtu, naona madisi. Ananiambia chukua hii kamba ya madisi. Na niko katoto sasa kadogo.
Miaka 2 nachukua hiyo kamba ya mandisi namsaidia kufunga, damu inatoka na umbwa zimemuuma na hajakosea mtu. Anasema tu asimu, asimu, watoto wote wa boma anaachilia umbwa. Kawezi kuja hapa na hiyo katoto anabebea kwa kagunia. Mimi naambia nyanya pole. Pole nyanya. Sasa mama yangu bila alisema mimi ni faili. Sasa itatendeka lini? Utaumwa tu hivi tukisumbuliwa na umbwa hivi. Ananiambia tarehe itafika. Mwana mdogo aliniambia, mwana mtu, mtoto mdogo, nyamaza, ya Mungu ni ya Mungu. Na mtu akikufa akienda ameenda na amesema. Siku ingine umbwa tiza niuma, utaniinua. Tunangoja umbwa hizo zimeenda, ananiambia niende na makoti tuifuate, uchunge kitu sikuume. Naenda umbwa zisiturudie. Na Mungu wa mami anaona tu. Anasema tufanye hivyo, Kariuki ni muizi, tutaenda kumuokoa. John ni muizi, tutaenda kumuokoa. Pita msituni usiumwe na kitu. Na nilikuwa mweupe kama muhindi. Nyanyanga anasema hii sura isiguswe. Hii story ni nzuri sana, shida ni nzuri. Ikafika saa watu wakaambia mama yangu, na msichana wako akikufa alisema ati mtoto atakuwa 56. Itafika lini? Saa hiyo niko na miaka 8. Itafika lini? Nyanya sema hata kikosa kufika, Mungu mwenyewe anajua siku itafika. Hata mimi sijui. Na ikuhusu, na inihusu, na husu mtoto na Mungu wake. Ilifika nyanya karuka kichwa sana. Nikapotea. Nikarogotwa. Nilirogotewa Thogoto. Huko wakienda kuiba wanaambia mimi twende nao, mwenye boma aweke mimi mbele, ndio wale watu wakiua waue mimi kwanza. Nafika, tukafika Karen, wanaenda kuiba kwa mzungu. Na mimi sijui ni uizi, niko mdogo. Nafikiri wanaenda kazi, wananiambianga tuende kazi. Na sijui Nairobi vizuri. Tukafika tu, GSU alikuwa kwa keti ya huyo mzungu, akashuti risasi, walinisukuma hivi ashuti. GSU alisema aliona mimi ni umbwa. Nilifanya kuwa umbwa, Mungu alinibadilisha umbwa. Bila aliunda ile risasi, hata mimi sikujua ni risasi nalenga huyo. Ililenga yeye mkono. Mimi ikanipitia kwa kichwa, siku ikuguza mimi.